Mnasemaje kwa ajili ya kwaya Segerea? Mungu awabariki sana. Asante kwa huduma ya wimbo mzuri. Basi katika mfululizo wa ibada ya leo ya tukio hili la kihistoria, tunafurahi ya kwamba na kumshukuru Mungu mchungaji Mjema amekwisha kufika, ambaye kwa kweli ndiye mchungaji atakayefungisha ndoa hii, lakini si hivyo tu, yeye ndiye ambaye atatupatia neno la Mungu jioni hii ya pekee. Nichukue fursa hii kumkaribisha aweze kuendelea na huduma hii. Pastor, karibu sana.
Bwana apewe sifa. Niwashukuru kwa subira mliokuwa nayo katika ratiba ya leo. Niwapongeze sana. Nimefurahi kuona mkiwa mmeketi hivi na Mungu awabariki sana. Baraka, nimekuja baba. Nimekuja, Mungu akupe mke wako. Na leo ulali peke yako. Ulali peke yako. Jua halijazama bado. Utachukua mke wako. Labda niseme hawa marafiki waliponipa habari ya kunialika kuwafungia ndoa, ilikuwa ni ndoa ya tatu. Nilikuwa nimeshaandikisha ndoa mbili, ikawa ya tatu. Baadaye ikaongezeka nyingine zikawa ndoa nne. Lakini nikawapa kipaumbele, waliniingilia kwa gia kubwa fulani iko hapa. Nikapangua, nikawapa muda mzuri sana, muda mzuri kati ya ndoa hizi nne, nikawapa muda mzuri sana ambao ungekuwa wa mapema kabisa. Baadaye wakaniambia, mchungaji, ule muda hautatufaa, kuna ratiba nyingine imeingilia. Naomba utupangie ratiba upya. Kidogo ilinisumbua, lakini baadaye tena nikapanga, nikamwambia ikabidi sasa ndoa yenu iwe mwisho ili mengine hayo ambayo yametokeza yafanyike. Lakini nikawapa maangalizo kwamba muda mliochagua si rafiki sana, na nikawapa na alternatives kwa sababu muda naujua si mzuri. Katika ndoa nne ya kwako ikikaa mwisho, kuna mazingira fulani. Kwa hiyo nikawaambia, lakini basi kwamba tulikuwa tumekubaliana muda huo kwamba ndoa hii itakaa mwisho. Kwa hiyo hata hivyo nilibidi tena nipangue ndoa zingine nikazifinya zikae pamoja, wengine nikawafungia asubuhi, lakini bado muda ukawa umebakia vile vile. Ndoa nne kwa siku ni maximum. Kwa hiyo niwashukuru na jioni ya leo basi nawaalika kwenye huduma hii. Naamini Wisdom ameketi sasa mkao wa kuolewa. Somo ambalo limesoma kitabu cha Waebrania sura ya 13 na fungu la 4. Kuna siku ambayo nilisimulia kwamba ni mausia ya Paulo kuhusu ndoa. Ndoa iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Ndoa iheshimiwe na watu wote, ukianzia na wanandoa wenyewe. Kwa nini Paulo anakazia jambo hili? Ni pale alipokuwa ameona mambo yakitokea katika mambo yapo nyuma. Paulo aliwahi kutoa neno katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Paulo aliwahi kuzungumzia ndoa kwa kina baada ya kuona watu hawafanyi vile Mungu alivyoelekeza kabisa katika habari ya ndoa. Katika Wakorinto 7 wa kwanza 7 fungu la kwanza mpaka fungu la 4 anasema, basi kuhusu mambo yale mlioniandikia, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, basi kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Mume hana amri, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Kwa hiyo Paulo akawa anakazia ndoa ambayo Mungu aliyoanzisha, ndoa ya mume mmoja mke mmoja, ambayo ndio ndoa inayofungwa hapa. Nataka niwatie moyo, Baraka na Wisdom nimeongea vya kutosha. Hata juzi pale kwangu tulikaa darasa kubwa lenye semina nyingi, tukazungumza vya kutosha. Hawa wanakifahamu cha kufanya. Nataka niwatie moyo wana ndugu ambao tuko hapa, ambao ni wanandoa.
Je, ndoa yako bado inalipa? Je, bado ndoa yako unaifurahia? Au ndoa yako bado ina jipya kwako? Je, bado mume wako anakufurahia? Bado mke wako anakuenzi kwamba huyu ndio mume wa ujana wangu? Nataka niwatie moyo wanaume mlioko hapa kwamba huenda kuna mambo fulani hayaendi sawa sawa, kwa sababu kila mtu alipooa alidhani kwamba ameoa mke wa hivi na kumbe akawa wa hivi. Alidhani kwamba ameolewa na mume wa hivi, kumbe akawa wa hivi. Usidhani kwamba utaoa malaika. Ngoja niwaambie, Biblia inazungumzia Mzee Chamriho habari ya mtu aliyeomba kwa maombi akajibiwa. Wakati mtoto wa Ibrahimu anaoa nani? Ha? Yule aliyetuma mtu mpaka akapiga magoti kwenye kisima akaweka nadhiri nani? Isaka. Ndipo akamuoa nani? Ha? Rebeka. Kwa maombi mengi yaliyojibiwa, akija wa hivi, ikiwa hivi, tajua Mungu huyu ndiye uliyemchagua. Na kweli akaja yuko vile vile, Mungu akamwambia huyu ndiye. Kwa hiyo Isaka akamuoa Rebeka. Hivi maisha yao yalikuwaje? Ha? Yalikuwa tambarare. Katika watu ambao wamewahi kuteswa na wake zao ni Isaka. Kale kama mama kalimtia pressure yule baba mpaka akapata pressure ya macho akapofuka. Mpaka macho yakapofuka. Unajua Isaka hakuwa mzee kivile mpaka eti macho yapofuke. Kama mwanamke kamemkalia kooni. Kuna mwanamke vikorofi hivi kwa hapa. Kama mwanamke kamekomaa macho kama ndimu. Kana kupelekesha mpaka unakosa mwelekeo. Kuna wababa wako hapa wanapelekesha na mwanamke. Kama mwanamke kana kupeleka huo, hakuna nafuu, kana kudai, hakana asante, hakana pole, kapo tu kama kuangalia kama mpira wa kona hivi. Kana kusubiria kwa hapo. Ngoja niwaambie wanawake, mpe raha baba wa watu. Alikuoa ili umpe raha, acha ukorofi. Lakini mwanamke aliyeolewa kwa nadhiri, lakini mpaka anakula njama na watoto ya kumpiga changa la macho nani? Baba. Akamdanganya. Anamwambia Yakobo, mpige changa la macho mzee. Weka, akasema lakini mimi sina huo mbaraka huo usiwachie, uibe. Akamwambia sasa mama nitafanya fanyaje? Akamwambia kwanza mapishi niachie mimi. Mapishi anayopenda baba yako najua, nitamkangizia namna ile apendayo. Sasa akinishikashika je, akasema subiri. Kwanza nitakuvisha nguo za kaka yako Esau. Mimi mwili wangu laini, kaka yangu ana manyoya kibao. Akamwambia hilo tu, nitakufunga ngozi ya mbuzi. Mama amedhamiria kumdanganya baba. Hivi huyo kweli huyu ni mke mwana kweli? Wanawake mpo hapa hivi. Unajua kuna wanawake hapa mnakula njama na watoto kumdanganya nani? Baba. Na niwaambie wanawake kwamba hakuna jambo baya kama mwanamke mama kumsema vibaya mume wako mbele ya nani? Ya watoto. Acha. Naambia, yani baba yenu, yani bila mimi msingesoma. Baba yenu huyo hamna kitu. Kazaa huko kijijini, kazaa huko nani hii. Ni mimi nimekomaa mpaka mkasoma. Hivi kweli mama eh? Kweli mama eh? Mama wewe jembe, wewe jembe. Alafu na wewe kweli unawaambia tu kwamba hivi kama baba yao ni waovyo. Sasa nani waovyo sasa? Alozaliwa na baba waovyo au aloolewa na mwanaume waovyo? Wewe si ndio uliyemchagua alafu ukazaa naye? Kwani alikubaka? Sasa kwa nini unawaambia watoto wa, ngoja niwaambie, ugomvi uone na mume wako hawahusu nani? Watoto. Nataka niwaambie hilo. Ukijenga chuki kati ya baba na watoto unajenga uhasama ambao hauna tija. Mseme vizuri mume wako. Waambie watoto, waambie, listen my kids, you have a wonderful and powerful daddy. Hata kama hana kazi, hata kama anatembelea yebo yebo, waambie your dad is powerful. Mkiona amevaa yebo yebo ni mikogo tu. Lakini huyo ndiye baba, baba yenu ni jembe. Hata kama una hela ukiwapa watoto waambie hii hela ametoa nani? Baba. Mfichie siri zake. Sasa wewe unatangaza tu yani baba yenu leo mwezi wa 3, mkiona hapo chakula hapa nyumbani ni mimi, baba yenu hapa kula kulala, baba yenu mwanaume suruali. Acha. Nataka niwatie moyo, acha. Mseme vizuri mume wako. After all wewe ndiye uliyempenda mkaoana. Haya yaliyotokea ni katika safari. Hakuna aliye mkamilifu, pendaneni, maisha yaendelee kwa jina la Yesu. Amina. Simama rafiki yangu Baraka, simama sasa, simama.
Hebu sogea kidogo hatua moja mbele, alafu mwambie Wisdom, come baby. This is the time I want to marry you. Mwambie njoo nikuoe, njoo nikuoe sasa baby. Alafu nimempenda huyo mtoto bwana, Mungu aliumba. Mtoto huyo safi sana. Tabasamu nje nje. Unajua mwanamke tabasamu. Siku ile hapa siku nimewaambia, si ndio? Kuna watu Mungu aliumba, si ndio? Aliumba na udongo ukabaki. Naomba simame sasa, mwelekee mpenzi. Sogea hatua moja mbele Wisdom, mshike wala sogea mbele kwa mpenzi wako. Unajua haya ndio masaa hata Adamu aliyofunga ndoa, masaa ya jioni jioni hivi. Sasa naomba mgeukie kwangu sasa. Mgeukie kwangu. Baraka, hivi Baraka tukienda baharini kule kubebana, si ndio kwenye picha? Hii ngoma utanyanyua. Niambie tu vizuri. Lakini wanasema ng'ombe haelemewi na nini? Na nundu yake. Atabeba huyo. Atabeba. Nakuaminia Baraka, nakuaminia. Safi sana. Asante sana. Wapenzi, tumekusanyika mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuunganisha mwanaume huyu Baraka na mwanamke huyu Wisdom katika ndoa takatifu ambayo Mungu ndiye aliyeanzisha tangu zamani, wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia bado. Hali takatifu alibariki Bwana Yesu kwa kuwepo kwake na kwa ule muujiza wa kwanza ambao alifanya katika harusi ya Kana, ule mji wa Galilaya. Pia Mtume Paulo amesifia ndoa kwamba ndoa imestahili heshima yote, sababu ndoa imekusudiwa kufanya umoja zaidi na Bwana Yesu. Kwa ndoa isiingiwe kwa haraka wala kwa uzinifu wala kwa uasherati. Ndoa iingiwe kwa kicho cha Mungu, na daima ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana kati ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Sababu basi marafiki hawa wawili Baraka na Wisdom wamekuja mbele yenu, waoane, waishi mume na mke siku zote bila kutengana wala kuachana wala kutishana wala kupigana, ila waishi kwa kicho cha Mungu. Kama kuna mtu hapa anayepinga ndoa yao na aseme sasa. Tangu ndoa hii nimeisajili mpaka leo ofisi yangu haijapokea pingamizi lolote. Kwa hiyo ndoa hii ni halali na haina pingamizi lolote. Kama ulikuwa una neno umeamua kunyamaza, unyamaze milele, umbea hatutaki. Sasa mabesti msimame, msimame, alafu mwasogelee. Hebu ukua kama hivi viti mnaweza kidogo mkavipush back ili mpate nafasi kidogo. Sasa unakuwa kama vile unaingia kidogo nyuma yake hivi ili bega lake liwe kifuani kwako. Akipepesuka unamdaka. Ni saa ya operation. Hebu angalia pressure kama imepanda. Shika kifua chake usikie mapigo ya moyo ti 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 ti. Yuko vizuri. Sababu aliyepanda pressure huwa hafanyiwi operation. Sasa hivi nauliza ninyi wawili Baraka na Wisdom, mjibu ambayo mtajibu siku ya hukumu, siku ambayo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama kuna mmoja wenu anajua neno lote la haki, la siri, sisi hatujui, kile ambalo linafanya ndoa yenu isiwe halali kufungwa leo, na aseme sasa. Je, kwamba watu ambao wameoana kinyume na Mungu alivyoagiza, kwanza hawaunganishi na Mungu, pili ndoa yao sio halali. Je, rafiki yangu kipenzi Baraka, je, una sababu ya msingi, umegundua jambo na sasa umeghairi kufunga ndoa na mrembo huyu Wisdom? Kama una sababu ya ughairi, sema kwa sauti, sina sababu mchungaji.
Sina sababu mchungaji.
Hiyo ni sauti ya Baraka, amedhamiria jioni ya leo. Je, binti yangu, una sababu ya msingi kwamba umegundua jambo sasa umeghairi kufunga ndoa na handsome boy huyu Baraka? Kama sababu ya ughairi, sema kwa sauti, sina sababu mchungaji.
Sina sababu mchungaji.
Asante sana. Sasa kwa maneno haya Baraka, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Ninashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
ili mimi
Baraka Joktan Kajana
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Wisdom Joshua Makuti.
Asante sana. Alafu mimi niuliza kwamba nani alikupa jina hili la Wisdom? Kaniambia wazazi. Nikapenda sana Wisdom, Wisdom. Je, Wisdom, naomba karibu maneno haya. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
ili mimi
Ili mimi Wisdom Joshua Makuti nisiunganishwe kwa ndoa na Baraka Joktan Kajana.
Je, Baraka, unamkubali mwanamke huyu awe mke wako uliyemuoa kihalali, uwe naye kwenye ndoa jinsi Mungu alivyoamuru? Utampenda na kumtunza na kumfariji na kumheshimu. Ukiwaacha wanawake wengine wote, utakaa tu naye peke yake akiwa mke wako. Kama ndio Baraka, sema ndio mchungaji, nakubali.
Ndiyo mchungaji, nakubali.
Je, binti yangu Wisdom, unamkubali mwanamume huyu Baraka awe mume wako aliyekuoa kihalali, uwe naye kwenye ndoa jinsi Mungu alivyoamuru? Utampenda na kumtunza na kumfariji na kumheshimu. Ukiwaacha wanaume wengine wote, utakaa tu naye akiwa mume wako Baraka. Kama ndio binti yangu Wisdom, sema ndio mchungaji, nakubali.
Ndiyo mchungaji, nakubali.
Amekubali. Hilo tu, amekubali. Amekubali. Naomba sasa, nani anamtoa binti huyu au leo na kijana huyu? Msemaji wa familia na kuomba. Oh, karibu hapa rafiki yangu. Karibu hapa mbele ya makamera hapa. Hebu mpe maiki. Tuambie wewe ni nani, unamtoa nani au leo na nani? Karibu rafiki yangu.
Haleluya kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo hii tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2020, kanisa la Adventista wa Sabato Segerea Dar es Salaam, nikiwa na baraka zote za wazazi, mashangazi, wajomba wa Bi Wisdom Joshua Makuti.
Ndio.
Mimi Emmanuel Shadrack Magogwa namtoa rasmi binti yetu, rafiki yetu Bi Wisdom Joshua Makuti awe mke halali wa ndoa wa Mr. Baraka Joktani Kajana. Mnasemaje?
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Tangu nimeanza kufungisha ndoa, leo nina ndoa karibu 2800. Hii staili ya utoaji hii ndio nimeisikia leo, very professional. Mpeni amina.
Amina.
Alo, uko vizuri? Umeshaoa tayari? Mke wako yuko hapa? Yuko nyumbani. Aha. Alo, mbona uko vizuri hivi? Nini siri ya uzuri wako huu? Naongea vizuri sana.
Matunzo ya mke wangu.
Matunzo ya mke wako. Haleluya.
Amen.
Mpe Wisdom mkono wa baraka kwa niaba ya familia. Mwambie Wisdom, nenda kwa baraka zote. Asante. Mpe hagi la familia kwa niaba ya baba. Mpe bwana mdogo, mwambie Baraka, chukua vitu. Na chukua, chukua, chukua kabisa. Aha, asante sana. Asante. Na mimi basi nishikie mkono angalau. Haleluya. Asante sana. Barikiwa sana rafiki yangu. Umeongea vizuri sana. Amekoti tarehe, muda na kila kitu na mahali hapa, na kwa niaba ya familia. Sasa naomba mgeukiane Baraka, geukianeni sasa, maana mmeruhusiwa. Geukianeni, alafu msogee kidogo hapa. Naomba msogee hivi upande huu kama vile mna slide kuja kwangu hapa. Maana aha, hapo hapo. Sasa Baraka, hebu naomba mabesti mje kwangu huku, njoni kwangu huku. Huko mwachie watu wa kamera. Aha. Karibu huku kwako. Aha. Sasa hebu funua shela yake Baraka, funua shela yake uone kama ni yeye au yale ya Yakobo yamekupata. Aha, peleka, peleka kabisa, peleka, peleka, peleka. Niwaambie huyu binti mzuri bwana, tabasamu lake tu linalipa. Asante. Ni yeye au sio yeye?
Ni yeye.
Ni yeye. Mshike mikono kama ambavyo nilikufundisha, mshike mikono. Nimeweka hivi ili macho yenu yakutane. Hii ni saa, ni jioni ya mahaba. Ni jioni ya kuangaliana kwenye macho. Na hawa wanapo hapa, hata wewe kama umekaa huko na mume wako na mke wako, mwangalie mmeo machoni. Legeza macho yako. Wewe mwambie mwanamke jicho. Hasa mwanamke mzuri macho kama bundi. Ovyo. Wewe huna akili nini? Legeza macho kama unakufa kumbe wala haufi. Zijue silaha za mwanamke, silaha za mwanamke jicho, silaha ya mwanamke tabasamu, silaha ya mwanamke mapishi, silaha ya mwanamke mwendo. Jua kutembea. Don't walk anyhow, walk somehow, walk strategically. Tembea kimkakati.
Hata unapotembea mbele ya mume wako, tembea kimkakati. Unajua kwamba anapenda vitu vipi. Siku ya Sabato mwambie mume wangu, nipe Biblia yako, nikubebe Biblia. Unambebea Biblia yako, alafu unamwambia mimi mbele, wewe nyuma. Angalia bidhaa zako. Alafu na wewe ulikuwa hujui. Umekaa tu mwanamke hujui mkakati. Siku hizi anipendi, siku hizi kaa kimkakati mwanamke, jiongeze. Yes, jua mambo. Wewe mwanamke umekaa mshamba mshamba, unasema mbona wewe mshamba hivi umepauka pauka, sema mimi msabato. Ebo. Wewe huna akili nini? Nani amekwambia sabato ndio kupauka pauka hapa? Mpe maiki bwana mkubwa. Nawasihi watu wote waliopo hapa
Ninawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba
washuhudie ya kwamba mimi Baraka Joktan Kajana
mimi nakutwaa wewe
ninakutwaa wewe Wisdom Joshua Makuti
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa maskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende, nikutunze
nikupende, nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kulingana na amri takatifu ya Mwenyezi Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo hayo mimi
Na kwa mambo hayo mimi Baraka Joktan Kajana
nakupa ahadi yangu.
ninakupa ahadi yangu.
Mpe basi ahadi yako. Kama una wivu tangulia ukumbini. Kuna watu wana wivu hapa. Mtu ana miaka 17 ya ndoa, hajapigwa busu, hajakumbatiwa, upo tu. Upo tu unasugua masufuria na kudeki basi. That is the work you know. Mpe mic bibie. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba
washuhudie ya kwamba mimi Wisdom Joshua Makuti
mimi nakutwaa wewe.
nakutwaa wewe Baraka Joktan Kajana
Mwangalie kwenye macho, mwangalie kwenye macho, ni saa ya kuangalia kwenye macho, mboni kwa mboni. Uwe mume wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote.
tangu sasa na siku zote,
Kaza moyo, kaza moyo. Kwa hali njema na kwa hali mbaya.
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
Peti, peti. Katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya.
nikupende,
Nikupende,
nikutunze
nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo hayo
Na kwa mambo haya mimi Wisdom Joshua Makuti
mimi nakupa ahadi yangu.
ninakupa ahadi yangu.
Mpe basi ahadi yako. Asante sana, asante sana, asante sana. Ng'ang'ania tu hapo kidogo upate faraja kwanza. Haleluya. Kama una wivu fumba macho, fumba macho, fumba macho. Asante sana. Ya Wisdom amezidiwa na mapenzi. Hili jambo sio dogo. Aha. Naomba mgeukie kwangu sasa. Alafu mikono mzamishe nami naenda kutamu. Jamani, safari ya Wisdom imeiva. Aende asiende? Wanasema unaenda. Unaenda Wisdom sasa hivi. Mmesemaje? Basi alowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Baraka na Wisdom wamekubali kuishi maisha ya ndoa jinsi Mungu alivyoamuru. Na mambo hayo wameakiri na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake. Na mambo hayo wameyatangaza kwa kushikana mikono hivi hadharani. Sasa mimi mtumishi wa Mungu aliye hai, Mchungaji Charles Tuarira John Mjema, natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu nililopewa na Mungu mwenyewe Katika kanisa la Waadventista wa Sabato na kwa mamlaka ya sheria ya nchi iliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatangaza kuanzia sasa Baraka na Wisdom wamekuwa mume na mke wake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila aliyefurahi na aseme kwa nguvu amina. Imekwisha kuwa. Hongera kwa kuoana. Huyu ni mke wako sasa. Huyu ni mume. Mgeukie mke wako Baraka. Kumbatia mke wako kwa bidii kabisa, kumbatia, shika popote unapotaka mwenyewe unashika. Huyo ni wa kwako, huyo ni wa kwako kabisa. Asante sana. Asante sana. Mwangalie kwenye macho alafu umwambie kaneno. Mwambie wewe ni wangu sasa. Hey. Kuna watu hapa hiyo hawajapata leo mwaka wa 13, hajapata hiyo. Sasa naomba sasa wazee kanisa naomba mje hapa tuwa mume baraka sasa. Naomba wale mlio macho, kuna wakubwa au ni wadogo wadogo? Ah, wadogo wadogo acheni. Ah, kuna mchungaji yuko hapa. Naomba wachungaji Pastor Babanganya rafiki yangu kama yupo namuomba kwa heshima kubwa. Mchungaji yuko hapa? Aha. Mchungaji Bambaganya kama upo na kuomba, nimesikia habari ya kuwepo kwako. Asante sana. Na pia tukapita kidogo. Basi sasa hapa mbele tutapiga magoti. Matroni yuko wapi? Matroni aliingiza msafara namuomba hapa mbele pia. Aha. Aha. Ah, Angel. Najua tu mambo ya viwango hivi kafanya dadangu. Jamani, huyu ni mdogo wangu. Barikiwa sana. Basi sisi hapa mbele tutapiga magoti kama tulivyo na matroni wetu na wabesti wetu na maharusi na wazee. Na utuko uliko na wewe inamisha uso wako tunapokwenda kuombea mibaraka. Naomba mwasaidie kushuka kwenye magoti ili tukawaombea mibaraka. Oh. Asante. Sogea mkono hapa ili wazee washike mikono yenu. Mikono hii unganisheni kwanza mikono yenu, alafu wazee waweke mikono hapa. Tuombe. Asante Baba mwema wa mbinguni, mwingi wa rehema na upendo. Leo tena kama ulivyofanya kule Edeni kwa Adamu na Hawa, uunganisha Baraka na Wisdom hapa kwetu Segerea Dar es Salaam. Baba, tunakushukuru sana. Kwa sababu ndoa hii na ikaanze mikononi mwako na ikaitwe kwa jina lako, na daima ndoa hii ikaakisi uwepo wako katika maisha yao. Na waombea mema, na waombea baraka, wafanye kuwa nuru, wafanye kuwa furaha, wafanye kuwa chumvi kwa ulimwengu, na uwepo wao ukabariki maisha ya maelfu. Katika mwanzo huu ukawainue sana, ukitia baraka katika kazi za mikono yao, wawe na maisha mazuri, na waombea utajiri, wakamiliki vitu vingi mpaka vingine wakavisahau, maana watakuwa na miliki kubwa. Ipanue hodhi yao, panua mamlaka yao, panua influence yao kila mahali. Akitajwa Baraka na Wisdom, watu wakasema hao tunawafahamu tena tunawaheshimu, maana Mungu nimewaombea baraka kwako. Wabariki watokapo, wabariki waingiapo, wabariki mjini, wabariki na mashambani, wabariki usiku, wabariki na mchana, kwa manono ya nchi na umande wa mbinguni, ukayajaze maisha yao raha na furaha. Baba, nakuomba wape tena kuwa na hili nalo, wape ukarimu na upendo kwa watu, wakapende watu, watenge mbali na ubinafsi, wakapende watu na kuhudumia watu, wakatoe vitu kubariki watu. Kila mtu akaguswe na maisha yao, na kila mtu akaguswe akaseme hao waliagusa maisha yangu. Na waombea mema, na waombea baraka, na waombea afya njema. Baba, hawa kwao maradhi yasitajwe, wawe na afya njema, watokapo na waingiapo wawe na vicheko, furaha na amani na maelewano tele. Afu Baba, saa ikifika, nyosha mkono wako wa uumbaji, kaguse matumbo yao ya uzazi, ukawape kuzaa watoto wazuri wa kike na wa kiume, wape na hekima ya malezi, wakajenge familia bora na waandae watoto wao kwa ajili ya uzima wa milele. Kibaba, ndoa hii pia na ikatibu ndoa zingine. Kama kuna watu wazima hapa wana ndoa muda mrefu sasa, hawaelewani, hawana vicheko, hawana amani, leo wakapone kwa jina lako Yesu. Wakaanze upya, waliojuniana wakacheke, waliokoseana wakasameheane, waliohama vyumbani wakarudi, waliogawana vitanda wakarudi, waliogawana mashuka wakarudi. Leo ikiwa ni siku ya wokovu, sababu ya mbaraka wa Baraka na Wisdom. Mungu wa mbinguni, kama kuna vijana hapa wana hamu ya kuoa na kuolewa, Na basi sasa nao ukawakumbuke, baraka huu pia ukawaguse hao. Basi Baba, kwa mikono hii ya wazee wa kanisa waliowagusa hao ni watio wako mafuta uliowaita kwa ajili ya kazi ya kubariki. Basi Baba, mikono hii inapokuwa imeshika mikono ya marusi hawa, ile Baba mikono yako isiyoonekana ikaje juu yao sasa. Tangu sasa hawa wamebarikiwa. Enyi Baraka na Wisdom, Bwana abariki na kuwalinda. Bwana awangazie nuru yake na kuwafadhili. Bwana awainulie nuru yake na kuwapa amani sasa na hata milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila aliyebarikiwa na aseme amina, amina, amina. Tusimame. Ya Matoni, nikupe upendeleo. Hebu anza kuwapa pongezi, washike maharusi wako pongezi Angel. Asante sana Angel, nifurahi kukuona. Asante wazee wa kanisa, pongezeni maharusi. Na mimi Angel nishike mkono mdogo wangu. Ewa. Asante sana, nifurahi kukuona kwa kazi njema. Naomba sasa muwalete hapa juu wasaini vyeti vyao vya ndoa. Basi kama kuna waimbaji walioandalia wataimba, na kama basi waje kwenye meza wenye jukwaa hapa wachukue vyeti vyao vya ndoa ili tumalizie huduma yetu, watu waende katika ratiba nyingine. Naomba muwapandishe hapa. Asante sana wachungaji na wazee. Naomba mwalete hapa. Basi mzee, kama umeshamaliza unaweza kuwaletea kitabu chao wasaini vyeti. Naomba muwapandishe hapa. Kuna waimbaji? Karibuni. Kwa ruhusa ya mwenyekiti, karibuni kwa wimbo mmoja.
Leo ni siku njema kwa kweli tumeiona, nuru ya utukufu wa Bwana inaangaza kote kote. Hakika ni siku njema kwenu enyi maharusi, kwa kulitimiza agizo la Mungu, Mungu muumbaji wetu. Leo ni siku njema kwa kweli tumeiona, nuru ya utukufu wa Bwana inaangaza kote kote. Hakika ni siku njema kwenu enyi maharusi, kwa kulitimiza agizo la Mungu, Mungu muumbaji wetu. Bibi harusi, hakikisha wewe unatenda yote yale yakupasayo, uwe ni mnyenyekevu na kumtii mumeo kwa kila jambo. Nawe bwana harusi, umpende mke wako, umtunze siku zote za maisha yenu. Na Mungu yeye ni mwaminifu, Siku zote. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakuwa nanyi siku zote. Sote twawaombea baraka nyumbani mwenu, upendo, furaha na amani vikatawale ndani yenu. Mkaribisheni Bwana Yesu, mfariji mwema. Hakika baraka zake zitadumu daima nyumbani mwenu. Sote twawaombea baraka nyumbani mwenu, upendo, furaha na amani vikatawale ndani yenu. Mkaribisheni Bwana Yesu, mfariji mwema. Hakika baraka zake zitadumu daima nyumbani mwenu. Bibi harusi, hakikisha wewe unatenda yote yale yakupasayo. Uwe ni mnyenyekevu na kumtii mumeo kwa kila jambo. Nawe bwana harusi, umpende mke wako, umtunze siku zote za maisha yenu. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakuwa nanyi siku zote. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakuwa nanyi siku zote. Bibi harusi, hakikisha wewe unatenda yote yale yakupasayo. Uwe ni mnyenyekevu na kumtii mumeo kwa kila jambo. Nawe bwana harusi, umpende mke wako, umtunze siku zote za maisha yenu. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakuwa nanyi siku zote. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakuwa nanyi siku zote. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakuwa nanyi siku zote. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakuwa nanyi siku zote.
Haleluya. Mama Mjema, hebu funga mkono wako. Unajua nilikuwa namtafuta shangazi, kumbe yuko katikati ya furaha kubwa. Mbarikiwe sana. Naona Wisdom kabisa amehamia mzima mzima kwa baraka. Huyo, hey. Utafikiri sio yeye. Mapenzi matamu bwana. Tusikwambie. Basi tufikie mwisho wa huduma yetu. Hayo ya hawi yamekuwa, sasa yanayofuata yajayo yanafurahisha. Basi tusimame tufunge. Baada hapo tutamuita mzee wa kanisa, atatoa maelekezo ya kututoa mali. Tusimame wote kwa ajili ya ombi la kufunga. Tumshukuru Bwana. Pendo lako Mungu Baba na neema kuu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu na ushirika pekee wa Roho Mtakatifu uende na maharusi wetu nasi sote tangu sasa hadi utimilifu wa wakati. Amina. Amina. Tuketi wote na washukuru sana kwa subira yenu na kwa kuwashangilia maharusi hawa.
Sasa raha yenu Mungu amewapa, na tutakia kila laheri. Mzee Kisa, tena nakushukuru kwa kunikaribisha. Mungu awabariki sana. Karibu utuongoze kwa yale yaliyosalia. Asante sana.